Katika Biblia kuna Yusufu maarufu watatu. Yusufu wa kwanza ni yule ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo na Raheli. Yusufu huyu historia yake ni ya ajabu. Kwa ajabu yake ni hii hapa. Yusufu yule mtoto wa Yakobo ana historia inayo touch, inagusa sana maisha ya mtu. Inazungumzia jinsi ambavyo maono yake na kukosea kwake kuambia ndugu zake, halafu anapelekwa kuuzwa kule Misri. Lakini anatayarishwa ili njaa ikitokea ndugu zake waende akawasaidie. Bwana asifiwe. Sitaki kuzungumzia historia kwa urefu wa Yusufu, tunaijua sana. Lakini Yusufu wa pili ni Yusufu mlezi wa Bwana Yesu. Tumesoma maandiko matakatifu jinsi ambavyo yanasema, na hasa katika Injili ya Mathayo katika sura ile ya kwanza, jinsi anavyozungumzia kuzaliwa kwa Yesu kulivyokuwa. Halafu Biblia inazungumzia mashaka ya Yusufu na namna gani anavyochukua hatua mambo yanapotokea ya ajabu. Yusufu wa tatu ni Yusufu wa Arimathaya. Yusufu huyu pamoja na hofu ya Yesu kuuawa na mambo mbali yaliyojitokeza katika jamii ya wakati ule, lakini Yusufu anajitokeza kwenda kuutaka mwili wa Yesu. Maana halisi ya Yusufu ni Mungu ataongeza kwa lugha ya Kiebrania. Katika Mathayo anasema Yusufu, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19 anasema Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Sifa za Yusufu anavyoonekana Yusufu huyu, ikiwa Biblia inachukua wajibu wa kusema wa haki, huyu mtu ni sifa ya pekee kwamba mtu yuko very fair, mtu asiyeweza kuamua jambo bila haki. Kwa hiyo haki imejaa moyoni mwake, na Yusufu anataka kuamua jambo, anaamua kwa haki. Lakini Yusufu pia alikuwa na hekima kumlea mtoto ambaye biologically si wake. Unachukua jukumu la kumlea mtoto ambao si wako. Kweli umeambiwa na malaika katika ndoto, lakini unamlea mtoto kwa miaka 30. Unahangaika kwa ajili yake na jina lake anaitwa mtoto wa Yusufu, lakini huku ukijua kwamba si wewe biologically uliyemzaa. Alikuwa ni mtu wa muhimu sana. Lakini Yusufu pia alikuwa mtendakazi, anamfundisha Yesu kuweza kufanya kazi hata kama alikuwa seremala. Anamfundisha Yesu kufanya kazi ili ajikwamue kimaisha. Na huu ni wajibu wetu kama wazazi, kama walezi, kusimama na vijana wetu na watoto wetu kuwaelekeza kazi. Kazi ndio msingi wa maendeleo na uchumi wetu. Kumbuka kwamba Yusufu kama Yusufu angezungumzia habari za Mariamu kwa kuhusu ujauzito wake, aende kwa makuhani, aende kwa Mafarisayo, aende kwa viongozi wa dini ya Kiyahudi, akaiseme ile siri, Mariamu alikuwa anapigwa kwa mawe mpaka afe. Kumbuka yule mama Msamaria jinsi ambavyo aliongea pale mbele ya Yesu. Lakini kumbuka yule mama ambaye alifumaniwa. Sijui tunaelewana. Bwana asifiwe. Na kukumbusha tu kwamba Yesu mpaka anasema asiye na kosa basi awe wa kwanza, lakini walishapanga wamuue yule mtu kwa sababu ya makosa. Kwa hiyo Mariamu alikuwa anaanguka kwenye hatia ya kuuawa na kupigwa mawe kwa kuuawa. Na kupigwa mawe kwa kuuawa ni adhabu mbaya ya aibu kumuua mtu, kwa sababu jamii imeona amekosea, amepata mimba bila kupitia utaratibu wa kawaida. Hata hivyo, hatuwezi kumtaja Yusufu sana bila kumtaja Mariamu. Biblia inamtaja Mariamu kwa namna ya pekee, lakini ukienda kwenye Qur'an tukufu, wenzetu Waislamu wana sura ya pekee kabisa inaitwa Surat Maryam, sura ya 19. Inamtaja Mariamu kuliko sura yoyote kwenye Biblia na kuliko mahali popote. Inamtaja Mariamu kama mama bora, mama wa pekee, mama mwaminifu. Kwa hiyo Mariamu Hapa anazungumziwa katika namna ya pekee kwa sababu amebeba jukumu la kumzaa Bwana Yesu. Hakuna mahali ambapo Biblia inamtaja Yusufu vibaya, inamtaja vizuri kila sehemu. Ni muhimu kujua tofauti. Ni muhimu kujua tofauti zetu kati ya mwanamume na mwanamke ili kufahamiana huku kutusaidie kuishi salama katika mahusiano yetu ama ndoa zetu. Kwa sababu kuto kuyafahamu haya kumesababisha ndoa nyingi kutoelewana, badala ya kutumia tofauti hizo fursa ambayo ni mutual benefit. Sijui tunaelewana? Bwana sifiwe. Hivi unafahamu kwamba Mungu amemuumba mwanamume, hata kama utasema umekamilika kiasi gani, wewe sio mkamilifu. Kabisa sio mkamilifu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo huna mwanamke anavyo. Sawa jamani? Kiuhalisia Mungu kampa mwanamke vitu ambavyo mwanamume completely hana. Lakini pia mwanamke naye kapewa vitu ambavyo yeye hana, lakini mwanamume anavyo. Kwa hiyo ili mwanamume awe mkamilifu, lazima atambue kuna vitu ambavyo nitataka kwa mwanamke peke yake, sitapata kwingine. Lakini mwanamke lazima naye atambue kwamba mimi nina upungufu wa vitu fulani, sitavipata mpaka kwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kimoja kinachoitwa Result at the Top, ambacho kilitungwa na Barbara Harris na Richard Nesbitt, kinamtofautisha mwanamke na mwanamume katika namna hii. Tusikilize, labda itatusaidia kidogo. Namna mwanamume na mwanamke wanavyoshughulikia taarifa. Taarifa imekuja, anavyoshughulikia mwanamke na mwanamume. Kwa kawaida mwanamke amejaliwa kubeba taarifa detailed. Kama umekuja na taarifa hazijakamilika, atakuuliza ehe, shangazi akasemaje? Ah, shangazi tu hajambo. Halafu baadaye ule mzigo ulifikisha? Ah, nilifikisha. Halafu na nani hajambo, hajambo. Wale kuku uliwapitia. Lakini mwanamume ataona kama ni usumbufu. Mwanamke ana vitu ambavyo ni vidogo vidogo vingi anavibeba. Yeye kwake ni sifa. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu kinaitwa anterior cortex. Yaani Mungu kamuumba kwenye ubongo wake, frontal brain, kamtengeneza awe na ubongo ambao una accept vitu vingi ili avitafsiri kwa mapana zaidi, kwa details, bila haraka vinaingia. Haya ni mambo ya kisayansi. Ukimuuliza Dr. Maligana atakwambia ni kweli, Mungu kayaumba hivyo. Kwenye anterior cortex kumepangwa kwenye ubongo, frontal brain imepangwa kwa mwanamke ni kubwa kuliko ya mwanamume. Kwa hiyo mwanamke anapopata taarifa anataka very detailed. Hawezi kuchukua juu juu da taarifa, wala hawezi kuzibeba taarifa kwa juu juu. Kumbuka kwa mfano, mmeenda kanisani mke na mume, mmeenda mahubiri yamefanyika, kwaya zimeimba, halafu mkarudi, mtu mmoja aanze kuwauliza, ehe, ibada ilikuwaje? Mwanamume atasema, ilikuwa nzuri tu kwa kweli. Ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri. Atasema ilikuwa nzuri. Lakini mwanamke atakwambia hivi, wakati wanaingia ule wimbo wa cha kutumaini sina, fulani alikosea kidogo. Halafu tukaenda kidogo pale mbele, wanakwaya wakazima vyombo. Walipozima vyombo, mchungaji hakuimbia vizuri ule wimbo, na baadaye wakakosea kosea. Hii mwishoni tuliimba vizuri. Halafu mhubiri alihubiri vizuri tu, alihubiri vizuri na ushirika mtakatifu tukashiriki. Ila fulani alikuja na nguo fulani sio nzuri, hakuvaa vizuri. Dada yule kwa havai nguo vizuri. Sasa mwanamke yule anayeimbaga pale mbele haimba vizuri. Ana vitu vingi, details, yani anavyo. Kwa nini? Mungu kamuumba hivyo. Wewe mwanamume huna, hakukosea. Hiyo ni namna ya details za mwanamke alivyoumbwa, ametengenezwa. Maana ya hili tofauti ni nini? Zile tofauti za mwanamke zichukulizie positive, zichukulizie kwamba ni faida kwako, kwa sababu wewe huwezi kufanya haya yote, na umchukulie hivyo. Jambo la pili, mwanamke na mwanaume jinsi wanavyoshughulikia wasiwasi. Anterior brain ya mwanamke tumesema ni kubwa, lakini mwanamume ni ndogo kidogo. Kwa hiyo mwanamke ile anterior brain imejaa hofu nyingi. Ni jambo linapokuja linatafsiri katika hofu nyingi. Lazima uulize maswali mengi, itakuwaje? Itakuwaje? Kama mnataka kufanya mkopo atahoji sana. Halafu hati ya nyumba itakuwa kule, itakuwa kule. Mimi nataka nifanye biashara, biashara hiyo sijui itakuwaje. Kwa hiyo ile hati umepeleka nje ya nyumba italala kule, itakaa kule. Kwa mtataka kufanya hivi, hofu ni nyingi mno. Kwa nini? Anterior brain yake imeundwa hivyo. Imeundwa kwa emotions. Yaani yeye amekaa kama mtu wa emotion. Yaani akishapata kitu mara moja, yeye tayari anaanza kukitafsiri kwa sababu ubongo wake frontal brain ni mkubwa. Na ndio maana utashangaa kwenye mikutano ya Injili, kina mama wengi ndio wanaoenda kuokoka pale mbele. Wanaume wana resistance. Kwa nini? Wana kitu nitakizungumzia baadaye. Lakini mama kwa kawaida anajaa hofu. Ukisha kusema Yesu anakuja atakuhukumu, anaongeza na mengine, anaenda mbele anasema siwezi kufa hivi hivi, lazima niende nikasarenda mbele za madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ule wasiwasi wa mama anaokuwa na hofu hofu zake, usije kuchukulia kwamba ni udhaifu. Ni faida kwako, lazima uzibebe. Sasa zitakusaidia. Kisha kupata wasiwasi, ndipo na wewe unachukua hatua ya msingi ya kufanya. Jambo lingine la tatu ni namna mwanamke anavyoshughulikia changamoto. Mwanamume na mwanamke wana hormones inaitwa testosterone, na inamfanya awe very stable, awe na wanaume. Yani yeye anakuwa very strong, anapokuwa relaxed, amefanikiwa mambo, unamwona jinsi ambavyo yuko smart na anajiamini mno. Na inapokuwa zile ziko nyingi zile testosterone zinamfanya afanye kila kitu akiamini kwamba nitafanya, nitafanya, nitafanya. Kwa mwanamke ni tofauti, ana hormones hizo ziko kidogo. Kwa hiyo kujiamini kwake ni kidogo tofauti na mwanaume. Na ndiyo maana ndani ya nyumba usiku kama bati ikipigwa kidogo, wa kwanza kuuliza nini nini hicho ni mwanamke. Bwana asifiwe. Yaani kama mlango ukiguswa tu kidogo, wa kwanza kuuliza ni mama, hivi huko nje kuna nini? Bongo wa mwanamume na mwanamke, wa mtu yoyote, umegawanyika sehemu kubwa mbili katika hemisphere. Kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Upande wa kushoto unazungumzia logic, vitu logic, vitu vya maana hazungumzi. Huku kunazungumzia vitu tu ambavyo ni very important, vitu ambavyo ni smart, hana bla bla wala nini. Na mwanamume mara nyingine anashughulikia ubongo huo. Mwanamke yeye anashughulikia vitu emotions, anashughulikia vitu ambavyo ni vya kawaida, vitu vingi vingi vidogo vidogo. Lakini ubongo huu umeunganishwa na nerves ambazo cortex luteum, yani kwamba ubongo wa mwanamke una nerves nyingi zinazopita kutoka huku kuja huku, lakini wa mwanamume una nani kidogo sana. Na ndio maana unaweza kukuta mwanamke anaweza kuwa anapika, anashona nguo, anapika, anaogesha mtoto, anachemsha kitu fulani, anafanya vitu vitano kwa mara moja. Bwana asifiwe. Anafanya vitu vitano kwa wakati huo. Mwanamume kama yuko anashughulikia jambo moja, hata akiletewa taarifa kwamba kesho ada za mtoto zinatakiwa, kwa sababu ana jambo lingine, ukimrudikia na lingine kesho anasema sikumbuki kama uliniambia. Lakini mwanamke atakwambia kila kitu, hata kama vitano kwa muda huu. Bwana asifiwe. Mungu ametuumba hivyo. Ningetamani kwa jioni ya leo kila mtu ajue kwamba mwanamke ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu, lakini mwanamume ni zawadi kwa mwanamke ya pekee kutoka kwa Mungu. Na ndiyo maana Petro katika waraka wake anasema tuishi nao kwa nini? Bwana asifiwe. Tuishi nao kwa jinsi alivyoumbwa hivi. Sijui umeona? Ameumbwa kwa namna ya ajabu. Kuna vitu ambavyo vinatafsirika kibiolojia mpaka unashangaa, kwa sababu Mungu kamuumba hivyo. Na ningetamani jioni ya leo kila mtu achukue udhaifu tunaosema udhaifu kwa mwanamke iwe kwake ni faida, kwa sababu wewe na wewe una udhaifu wako. Wewe ukiwa unashughulikia jambo moja, mwanamume linakuwa hilo hilo tu mpaka liishe. Lakini mwanamke yeye anashughulika na vitu vingi kwa muda mmoja. Atapika, atahakikisha chakula kipo, Atahakikisha kimefanyika hiki, atahakikisha ada za watoto amezungumzia, atahakikisha shangazi anaumwa, atakwambia kumbe kule Mkapa kuna mgonjwa, kila kitu atakwambia. Lakini sisi unashughulikia kitu kimoja para. Mambo muhimu ya kuzungumzia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo muhimu ya kujifunza hapa kupitia kwa Yusufu. Ni lazima kwenye familia usimame katika nafasi yako. Ukisimama katika nafasi yako na ukajua wewe ni nani kwenye familia, ukajua ya kwamba wajibu wangu ni nini, maana kuna vitu ni job description siku zote. Lakini kutenda haki kwenye familia sometimes ni shida kwenye familia zetu. Sometimes kuna mtoto unayempenda sana, ni mwiko kumwonyesha unampenda kabisa, kwa sababu wengine watajitenga. Ni vizuri kuwakusanya wote kama mchungaji. Wachungaji wetu makanoni wanajua namna ya kuishi nasi. Bwana asifiwe. Hao kina mchungaji Gihangwe wanajua namna kuishi nasi. Hata kama anakupenda hawezi kukuonyesha, atakutreat kama wengine. Tumia nafasi hiyo kuwa mtu wa haki kwenye familia. Be very fair. Fanya vitu kama ni kiongozi, uwe fair. Usipendelee watu kwa namna moja au nyingine. Au ukipata cheo fulani usitumie nafasi hiyo kuwaumiza wengine. Be very fair. Biblia imemtaja Yusufu kama mtu wa haki, mtu ambaye ana sifa njema, mtu ambaye ameambiwa na malaika tu. Lakini pia kuchaguliwa kuwa mzazi wa Yesu, kumtunza Yesu ni heshima ya pekee. Kwa hiyo Yusufu anapewa heshima ambayo ni kubwa mno ya kumtunza Bwana Yesu kwenye maisha yake. Ni vizuri kuwafundisha watoto wetu kazi. Wakati wa kusoma ni wakati wa masomo, na wakati wa kufanya kazi ni kufanya kazi, na wakati wa kumtumikia Mungu upo wakati wa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu pia. Kama nilivyosema, Habakuki anasema mimi nitasimama kwenye nafasi yangu nione Bwana atakachotenda. Simama kwenye nafasi yako. Kama UWAME, tukisimama katika nafasi yetu kwa wingi wetu, tutalibeba kanisa hili. Maono ya mwenyekiti wetu na walezi wetu kama Canon Sudai ni makubwa. Yawezekana maono haya hatuyatumii vizuri kwa kutokujua tu, lakini ikiwa tukitambua ya kwamba sisi ndo tunabeba kanisa, sisi ndo wenye maamuzi makubwa kama tulivyosema, kwa sababu Biblia imesema kwamba mwanamume ndiye kichwa cha nini? Ndo kichwa cha nini? Kama tumepewa heshima hiyo, basi ni vizuri kuthamini kusimama katika nafasi yetu. Naomba Mungu akusaidie leo kumjua na kuwa na details za kumjua yeye na kuwa na sifa njema kama za Yusufu, ili uishi katika kufanya kazi na kumtumikia Mungu kwa kadri inavyotakiwa. Baba Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema hii sisi kukutana hapa. Tunashukuru jinsi ambavyo umeongea nasi maneno yako matakatifu. Tunaamini ya kwamba tutakuwa na mabadiliko ya kutosha katika familia zetu, katika kujifunza jinsi Yusufu alivyoishi na Mariamu na alivyomtunza Yesu na jinsi ambavyo alimfundisha kufanya kazi hii na ile. Utufundishe kusimama katika nafasi zetu, katika kanisa, katika familia zetu na katika taifa letu, ili tuweze kuinua hali ya kiroho ya jamii yetu, hali ya uchumi ya jamii yetu, hali ya namna yote ambayo italeta mabadiliko katika jamii yetu. Ninaomba haya nikiamini Yesu kwamba umesikia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.